Ndugu mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Jukwaa la Michezo, napenda kukaribisha katika kipindi chetu cha kimichezo chenye habari moto moto, ikiwemo makala, takwimu na dokezo viwanjani. Huko na mimi mtangazaji wako J Harrison. Tunaanza na dokezo viwanjani. Ratiba ya robo fainali kombe la EFL Cup, Carabao Cup: Everton dhidi ya Fulham, Chelsea dhidi ya Newcastle United, Port Vale dhidi ya Middlesbrough, Liverpool dhidi ya West Ham United. Gwiji Lionel Messi ameshinda tuzo yake ya Ballon d'Or 2023 hivi karibuni, na mgawanyo wa kipointi na alikuwa mshindani wake Erling Haaland upo hivi: Messi akipigiwa kura 462, Haaland kura 357. Messi akimzidi Haaland kwa kura 105 zaidi. Mshambuliaji wa Man United Marcus Rashford amemuomba radhi kocha wake Erik ten Hag baada ya kwenda kumbi za starehe usiku kufuatia timu yake Man United kuchapwa na Man City katika dabi. Ten Hag amewasilisha uamuzi huo katika uongozi wa klabu kuwa haukubaliki. Moja kwa moja mpaka London, kocha wa klabu ya Arsenal Mikel Arteta akizungumza baada ya mchezo dhidi ya Newcastle United, na mnukuu, "Nasikia aibu sana jinsi wasimamizi wa VAR walivyoruhusu hili bao. Ni aibu kwa ligi yetu kama wasimamizi wetu wanaweza kuruhusu uzembe wa namna hii." Mwisho wa kunukuu. Kufuatia Lionel Messi kuongeza tuzo yake ya 8 na kumwacha hasimu wake Cristiano Ronaldo katika tuzo zake zile zile 5 alizowahi kuzishinda. Hii inamaanisha ya kwamba Mreno huyo hajaorodheshwa kwenye ile orodha ya wachezaji 30 na ni kwa mara ya kwanza tangu 2003. Huku Lionel Messi kwenye hafla ya ugawaji tuzo kule Ufaransa, tuzo yake alikabidhiwa na tajiri na mmiliki wa klabu ya Inter Miami na mshindi wa pili kwenye kinyang'anyiro cha Ballon d'Or 1999 David Beckham. Mwargentina huyo alimalizia kwa kusema, na mnukuu, "Hii itakuwa tuzo yangu ya mwisho kabisa kuishinda na sikuweza kutarajia kama soka langu lingekuwa namna hii." Mwisho wa kunukuu. Jude Bellingham amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Oktoba wa ligi kuu ya Hispania ikiwa ni mara ya pili katika miezi mitatu, Agosti na Oktoba. Huku winga Vinicius Junior ameongeza mkataba wake wa kuendelea kubakia Real Madrid hadi Juni 2027 kwenye kipengele cha kuuza kwa ada ya 1 billion euro. Na imefichuliwa ya kwamba winga Jadon Sancho ameondolewa kwenye kundi la WhatsApp la Man United na kuna uwezekano akaondoka dirisha dogo la Januari. Tukigusia dokezo za ndani, mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga ambaye amehamia klabu ya Pyramids ya Misri majira ya kiangazi mwaka huu, Fiston Kalala Mayele ameingia katika kipengele cha wachezaji 30 wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa kiume wa mwaka 2023 katika tuzo za shirikisho la soka la Afrika zitakazotolewa Disemba 11, 2023 Marrakesh nchini Morocco. Kipa wa Yanga Djigui Diarra na mshambuliaji wa zamani wa klabu hiyo Fiston Mayele ambaye amehamia klabu ya Pyramids ya Misri wametangazwa kuwa miongoni mwa wachezaji 20 wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani ya bara la Afrika. Tuzo hizo zinatarajiwa kutolewa Disemba 11, 2023 katika mji wa Marrakesh nchini Morocco. Timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars imetangazwa kuingia katika kipengele cha timu zinazowania tuzo ya timu bora ya taifa kwenye tuzo za shirikisho la soka Afrika zitakazofanyika Disemba 11, 2023 Marrakesh nchini Morocco. Klabu ya Yanga Tanzania imetangazwa kuwania tuzo ya klabu bora ya mwaka 2023 kwenye tuzo za shirikisho la soka Afrika ambazo zitatolewa Disemba 11, 2023 mjini Marrakesh nchini Morocco. Tukirudi tena ughaibuni, winga wa zamani wa Barcelona Ousmane Dembele akiongelea uhamisho wake kujiunga na PSG, na mnukuu, "Mwanzoni nilifikiri nitaendelea kubakia Barca, lakini mawasiliano yangu na PSG yalifanya nitake kuondoka. Nimekuja PSG kutokana na kuwa ninaipenda klabu hii, na mimi nimetokea eneo la Everlux, sio mbali sana na hapa PSG. Pia nimependa mpango wa mwenyekiti, mkurugenzi wa michezo na kocha kuhusu hii timu." Mwisho wa kunukuu. Kocha wa Chelsea Mauricio Pochettino akiongea baada ya kupata ushindi wao mzito dhidi ya Spurs anasema, na mnukuu, "Ninafikiri tulistahili pongezi. Spurs wanacheza vizuri sana, lakini katika mchezo wa Jumatatu ninafikiri tulikuwa timu bora. Tumestahili ushindi na pointi 3." Mwisho wa kunukuu. Na Lionel Messi mwenye miaka 36 amefuta uwezekano wake wa kurudi kucheza Ulaya, na mnukuu, "Nimeshinda kila kitu ninachotaka Ulaya. Sasa nimefanya maamuzi ya kuja huku Marekani. Sifikirii kama nitarudi kucheza mpira Ulaya." Mwisho wa kunukuu. Mkongwe na beki wakati wa Chelsea hivi sasa Thiago Silva ameikosoa klabu ya PSG kwa kushindwa kushinda taji la UEFA Champions League, akisema huwezi kushinda kila kitu hata kama una fedha za kutosha.
Mwisho wa kunukuu. Mkongwe wa Man United na mchambuzi wa soka hivi sasa Peter Schmeichel akiongelea mchezo wa Fulham na Man United anasema, mchezaji bora kwa mimi alikuwa Harry Maguire, alikuwa mkuu hapa na pale na kila mahali. Taabu alizozipitia na ukosoaji aliopata na namna alivyoweza kurejea katika kiwango chake, kila kocha sasa anamweka katika kikosi chake cha kwanza, kwani amekuwa bora sana. Na Harry Kane sasa amevunja rekodi zote kwa ule mchezaji aliyefunga magoli mengi kwenye michezo yake 10 ya kwanza ya ligi kuu ya Bundesliga. Amefunga magoli 15 sasa. Na Ajax nao walipata ushindi wao wa kwanza ligi kuu weekend iliyopita tangu mwezi Agosti mwaka huu, wakiukatisha msururu wao mbovu wa kwenda michezo 10 bila kushinda kwenye mashindano yote na kujisogeza katika ule ukanda wa kushuka daraja. Vile vile Man United sasa haijapoteza mchezo katika kila mchezo kwenye mchezo wao 16 iliyopita ya Premier League dhidi ya Fulham, wakishinda michezo 13, wakisuluhu michezo mitatu, wakiwa hawajapoteza mchezo hata mmoja. Magoli ya kufunga 37, magoli ya kufungwa 12, clean sheet 7. Huku pia wakishinda michezo yao 7 iliyopita ya ligi kuu pale dimba la Craven Cottage. Na namba za Pep Guardiola kwenye michezo yake dhidi ya Bournemouth, ameshinda michezo 11, magoli ya kufunga 31, magoli ya kufungwa 6. Pia Sheffield United weekend iliyopita walifanikiwa kupata ushindi wao wa kwanza kimsimu kwenye Premier League dhidi ya Wolves. Na kiungo Rodri sasa hajapoteza mchezo katika michezo 38 iliyopita katika mashindano yote akiwa na Man City. Ameshinda michezo 31 akisuluhu michezo 7, huku pia akiwa ameshashinda makombe 4 na klabu hiyo mpaka sasa. Naye winga Jeremy Doku amevunja rekodi 2 dhidi ya Bournemouth, mchezaji mdogo kupiga assist 4 kwenye mchezo wa Premier League, mchezaji mdogo kuhusika moja kwa moja katika magoli zaidi ya 5 kwenye mchezo wa Premier League. Ana miaka 21 na siku 161 tu. Namba za gwiji Cristiano Ronaldo tangu afikishe miaka 30 na kuendelea kwenye soka lake, amefunga magoli 400 mpaka sasa. Na kufuatia Yanga kumfunga Simba magoli 5-1 kwenye mchezo wa ligi kuu NBC msimu huu, ni kwa mara ya kwanza inamfunga kwa idadi hiyo kubwa ya magoli mtani tangu 1968 walipoichapa Simba 5-0. Kufuatia weekend iliyoisha, klabu ya Yanga ilikishushia kipigo kizito Simba goli 5-1. Kipigo kama hicho ni kama Yanga imelipiza kisasi kwa kile kilichotokea mwaka 2012 ambapo Simba ilifunga Yanga magoli 5-0 Mei 6, 2012. Hatimaye ilipatikana hivi majuzi baada ya kusubiri kwa zaidi ya miaka 10. Pia mchezo huu ulikuwa wa 111 kwa timu hizo kukutana katika ligi kuu Tanzania bara, ambapo Yanga ameshinda mara 39, Simba akishinda mara 32, draw zikiwa ni 40. Vile vile Arsenal ina wafungaji wanne tofauti wa penalty kwenye Premier League msimu huu: Odegaard, Saka, Kai Havertz na Fabio Vieira. Ni idadi yao kubwa katika msimu mmoja tangu msimu wa 2008-2009 ambapo kulikuwa na Eboue, Adebayo, Van Persie na Bendtner. Namba za kinda Jude Bellingham kwenye ligi kuu La Liga msimu huu: michezo 10, magoli 10, assist 2. Vile vile Tottenham wamepokea kipigo cha kwanza katika ligi kuu nchini England msimu huu kwenye mchezo wa Jumatatu dhidi ya Chelsea. Pia Harry Kane sasa amefunga hat-trick 3 katika mechi 10 za ligi kuu ya Bundesliga alizocheza mpaka sasa. Ni wachezaji watatu tu waliofunga hat-trick kwenye mchuano wa Premier League dhidi ya Spurs: Tore André Flo mwaka 1997, Jimmy Floyd Hasselbaink 2002, Nicholas Jackson 2023. Pia Nicholas Jackson mwenye miaka 21 anakuwa mchezaji wa tatu mdogo kufunga hat-trick na Chelsea kwenye Premier League. Wa kwanza ni Christian Pulisic akiwa na miaka 21 na siku 38, Tammy Abraham akiwa na miaka 21 na siku 347 na Nicholas Jackson mwenyewe akiwa na miaka 22 na siku 139.